You are watching CBS.
Lile sakata la usajili wa mchezaji Bernard Morrison kutoka katika klabu ya Yanga kuelekea katika klabu ya Simba limechukua sura mpya zaidi baada ya waraka mpya uliotolewa na klabu ya Yanga ukiwa unatanabaisha kwamba sakata hilo hapo limepangiwa tarehe 2 mwezi wa 6 kusikilizwa katika mahakama ya CAS, ambapo pande zote mbili zinatakiwa ziwasilishe vielelezo vyao kuhusiana na kesi hiyo hapo. Kwa upande wa CAS wenyewe, barua imetoka rasmi kabisa ikiwa imeelekezwa kwa klabu ya Yanga na pia kwa mchezaji huyo Bernard Morrison, zikiwa zinawataka wawasilishe vielelezo sahihi vinavyohusika na kesi hiyo hapo, ikiwa inatanabaisha kwamba imepokea waraka kutoka TFF ukiwa na maelezo yote kuhusiana na kesi hiyo na mwenendo wa kesi hiyo hapo ambayo ilichukua hatua hapo awali na Bernard Morrison kuweza kuigaragaza klabu ya Yanga. Katika waraka huo hapo pia mahakama hiyo ya CAS imeeleza wazi kabisa kwamba tarehe 2 mwezi wa 6 ndipo kesi hiyo hapo itapangwa kusikilizwa endapo tu pande zote mbili zitakuwa zimepeleka vithibitisho kama ambavyo vimeelezwa katika kesi hiyo hapo. Lakini pia barua hiyo pia ilienda mbele zaidi na kusema kwamba endapo wote wawili watashindwa kuwasilisha vielelezo hivyo ambavyo wanavihitaji wao, basi mahakama hiyo itatoa hukumu kulingana na uthibitisho ama vielelezo ambavyo inavyo mpaka kufikia wakati huu hapa. Hayo tu ndio yamejiri katika mahakama ya CAS kuhusiana na swala zima la kesi ya mchezaji Bernard Morrison. Lakini kwa upande wake Bernard Morrison hajaonekana kutishika wala kuongea chochote kuhusiana na swala hilo hapo, na kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram ameposti picha akiwa kwenye ndege akielekea kule jijini Mwanza na klabu yake ya Simba, na chini akaandika caption ya Kiingereza iliyokuwa inasomeka kama ifuatavyo: Now that I'm back into human being, people are jealous, ikiwa inamaanisha sasa ni ambapo nimerudi kuwa binadamu, watu wana wivu. Hiyo imeonekana kabisa kama ni dongo kuelekea katika upande wa klabu ya Yanga baada ya yeye kuonekana kwamba amerudi katika fomu yake ya kibinadamu zaidi, lakini watu wanaonekana kumuonea wivu kutokana na kile kitu ambacho kinaendelea. Hebu nipe mawazo yako kuhusiana na swala hili hapa zima la sakata la mchezaji wa Simba Bernard Morrison dhidi ya klabu yake ya zamani ya Yanga katika comment section hapo chini. Tell me what you think.
You are watching CBS.